حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. الآية. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tuko ndani ya ibada ambayo lengo lake kuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututeremshia ibada hii ni tuwe wacha Mungu katika ibada tukufu kama hii. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wacha Mungu katika maisha yetu, sababu ndiyo kufaulu katika maisha. Inna lilmuttaqina mafaza. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wale wenye kumcha Mola ndio wenye kufaulu na wanakufaulu mbele zake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humjalia matokeo mazuri. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mola humruzuku mtu huyo kwa ndia ambazo kwamba hakuzitarajia, sababu ya ule ucha Mungu wake katika maisha yake. Kwa hiyo ibada hii ni ndugu zangu ya kufunga, kujiepusha na kila kilichokuwa cha halali ndani ya mtana wa saumu, na kujiepusha zaidi na yale ambayo kwamba ni ya haramu, sababu falsafa ya kufunga ni kutofanya yale mambo ambayo kwamba ni ya halali kama kula, kunwa, kuendea shahawa za halali kwa mke wako. Haya yote mtana wa Ramadhani ni haramu, kisha uongezee na yale ya haramu ndani yake kwamba yasipatikaniwe pia zaidi. Kwa hiyo ujiepushe na baadhi ya mambo ya halali, kisha na kujiepusha zaidi na mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Lengo kuu katika hayo kufanya hilo ni sisi kuwa wacha Mungu, na kumcha Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuifuata Qur'ani, kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho na kumwogopa yeye kisawasawa. Hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo na makisa ambacho kwamba tuko nacho leo hii, mwenye kitabu hiki kama tulivyosema ya kwamba kila kisa Ama kila hadithi ambayo kwamba Mtume ametoa kisa ndani yake ameipa heading, ameipa ile kichwa chake. Hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo ni athalathatu alladhina awahumul ghar. Kuna watu watatu Mtume aliwatolea visa ya kwamba walikuja wakafunikwa na pango. Ilikuwaje? Walifunikwa vipi? Kulitokea nini? Je, walikaa ndani hawakutoka tena au walitoka? Je, kama walitoka walitokaje? Ilikuwaje? Ilikuwaje? An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kumpokea Ibn Umar radhi za Mola ziwe juu yao wawili hao, mtu na mwanawe. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kumpokea Mtume rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Qala, Mtume asema kueleza hadithi kama hiyo, kharaja thalathatu nafarin mimman kana qablakum, walitoka watu watatu waliokuwa kabla yenu huko nyuma. Mtume atolea visa masahaba na sisi ummati wake kwa jumla, akituambia ya kwamba huko nyuma kuna watu walitoka watatu, yamshuna, wakitembea katika safari, katika kutafuta maisha, safari wametoka watembea. Fa asabahumul matar, wakapatikaniwa na mvua, hakuna nyumba, hakuna kibanda, hakuna sehemu ya kujifita mvua. Fadakhalu fi jabalin hatta awahumul mabitu ila alghar, wakaingia katika pango, katika jabali ambalo kwamba ndani kuna pango, jabali hilo wakaingia ndani hapo watu watatu. Fadakhaluhu, walipoingia, fanhatat ala fami alghari sakhratun, asema kukaporomoka kutoka juu ya jabali huko kukaporomoka jiwe, jiwe lile fantabaqat alaihim fasaddat alaihim alghar, lile jiwe likaja likafunika ule mlango wa pango ambao kwamba walikuwa wameingia ndani kupumzika. Katika baadhi ya mapokezi ni kwamba hata idha awahumul mabitu fil ghar, wakapitiwa na usiku pale, ule usiku ule asubuhi kupambauka, kumbe kuna jiwe limeporomoka kutoka juu likaja likafunika ule mlango wa lile pango liloingilia. Qala, Mtume asema, faqala ba'dhum, baadhi ya wale watatu wakasema, liba'dhin, kuwaambia wenzi wao, ud'u llaha biafdala amalin amiltumuhu, hapa muombeni Mwenyezi Mungu kwa amali bora ambayo kwamba mmekuwa mmeifanya katika maisha yenu. Manake hakuna kitakachookoa isipokuwa amali nzuri. Lile tendo zuri ambalo kwamba umelifanya katika maisha yako, basi muombe nalo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hii sehemu ambayo kwamba tupo. Fa innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, hakuna kitakachowaokoeni katika pango hili illa sidqu, isipokuwa ukweli ndio ambao kwamba utawaokoa. Wa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum, na mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile amali zenu zilokuwa bora zaidi. Fanzuru a'malan amiltumuha, sema angalieni katika yale matendo ambayo kwamba mmekuwa mmeyafanya, salihatan lillahi, yakiwa ni matakatifu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fad'u Allaha biha la'allahu yufarrijuha ankum, muombeni Mola kupitia amali hizo, huenda Mwenyezi Mungu akawafariji na akawatolea mwanya. Kuonesha tayari kwamba mwanadamu Muislamu aweza kumuomba Mola wake kupitia matendo mema aliyoyafanya, na ni ruhusa kwetu kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia sala yako, Mwenyezi Mungu kumuomba kupitia wema wa wazazi uliofanya, kumuomba Mwenyezi Mungu katika sadaka ulioitoa, kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia mema unaowafanyia watoto wako, au katika jema lolote ambalo umelifanya. Ni ruhusa kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo kama hayo ambayo kwamba mmeyafanya. Basi wakaambiana kwamba kila mmoja kati yenu amuombe Mwenyezi Mungu kwa ukweli kwa yale mambo aliyoyafanya kwa kweli kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faqala ahaduhum, mmoja akasimama akasema, Allahumma, ewe Mola, inni kana li abawani, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, baba na mama, sheikhani, tena wakiwa ni watu wazima, kabirani, wenye umri mkubwa sana. Wa kuntu atihima kulla lailatin bilabani ghanamin, na mimi nilikuwa nikiwajilia wazazi wangu kila jioni, kila usiku kwa maziwa ya mbuzi.
Wa kuntu la aghbuku qablahuma ahlan wala mala, nalikuwa siwapi chakula, siwanweshi maziwa hayo mwingine yoyote, si watoto si chochote isipokuwa wazazi wangu baada ya kunwa wao na kushiba. Wali sabiyatun sigharun, na huyu bwana asema nina watoto mimi wadogo sana. Fakuntu akhruju fa ar'a alaihim thumma aji'u fa ahlib, nilikuwa nikienda huko nikilisha, kisha nikija ndio nikame maziwa. Fa aji'u bilhilab, naja na yale maziwa ndio yakama. Faati bihi abawayya, na wajilia kwanza wazazi wenu, wazazi wangu. Fayashrabani, wanakunwa wao. Fabadatu biwalidayya usqihima qabla baniya, mimi nilikuwa naanza na wazazi wangu kwanza. Priority yake huyu bwana asema ilikuwa ni wazazi wake, kisha ndiyo watoto wake. Thumma asqi sabiyata wa ahli wa mraati, kisha ndiyo nije niwanywishe watoto wangu, kisha ndiyo mke wangu. Na hapo tutapata mafunzo makubwa ya kwamba hata kama umeoa, hata kama una watoto na wazazi wako, basi kipaumbele chako kiwe ni wazazi kwanza. Leo kuna vijana ambao kwamba hudanganyana, mtu akwambia ukishaoa, ukishakuwa na watoto, we una maisha yako, mamako maisha yake yako babako. La, mzazi wako hakukulea uje uoe uishi na mke wako na watoto wako peke yako bila kumfikiria. Mzazi wako amekulea akijua ya kwamba miongoni mwa siku za mbeleni utakuja kuwa msaada kwake. Na hata Qur'ani pia ndivyo ilivyotuashiria, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amehukumu Mola wako kwamba msimwabudu isipokuwa yeye peke yake, wa bilwalidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibar, endapo watafikia utu uzima na uko nao, ahaduhuma au kilahuma, ni mmoja ni mama peke yake au ni baba na mama, wote wamekuwa watu wazima na uko na wao. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwaambie neno hata a au kuwakemea wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, na uzungumze nao mazungumzo mazuri mepesi. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwainamishie wazazi wako bawa la unyenyekevu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na kisha ukikaa uombe Mwenyezi Mungu wasikitikie na uwarehemu wazazi wangu kama sura walivyonisikitikia na kunilea mimi nilipokuwa mdogo. Kwa utaona Qur'ani pia yatuashiria sisi tukae na wazazi wetu kwa wema, tuwapende wazazi wetu, hasa mama amepewa daraja kubwa sana katika sheria ya Uislamu. Ndio sahaba alipokuja akasema, man ahsanu nnasi bihusni suhbati, nani mzuri ambaye kwamba nafaa nikae naye kwa wema zaidi? Mtume akamjibu yule sahaba akamwambia, ummuk, mamako. Kisha akamuuliza tena, thumma man, kisha nani? Akamwambia thumma ummuk, kisha mamako. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Akamwambia ummuk, kisha mamako. Mara ya kwanza mama, mara ya pili mama, mara ya tatu mama, kisha mara ya nne ndio akamwambia thumma abuka, kisha babako. Ndio sahaba alikuja akasema, babangu yataka mali zangu, babangu ataka hiki na kile. Mtume alimjibu akamwambia, anta wa maluka li abik, ama anta wa malaka li abik, wewe na mali yako ama wewe na ulicho nacho, vyote nyinyi ni vya babako. Na hakuna mtu ambaye kwamba akutamania kheri katika maisha na yukutamania umshinde na kila kitu kama mzazi. Mzazi yotaka uwe na afya mzuri kumliko yeye, ataka upate zaidi yake, ataka uneemeke zaidi yake, uwe na afya zaidi yake. Mzazi hufikia mahali akatamani angalau yale maradhi yako yatoe yeye, wewe usiwe mgonjwa. Sasa huyu bwana asema, nilikuwa silishi mimi kabla ya wazazi wangu yoyote, wakishashiba wao ndio nilishe wanangu na nilishe na mke wangu, nilishe na jamaa zangu. Asema kuna siku nimetoka nikazuilika katika hali za utafutaji wangu, nikachelewa kurudi nyumbani. Walam ati hatta amsaitu, na sikuja mpaka jioni, ikawa ni late hours nimekuja. Nikifika asema hatta nama, wazazi wangu wote wawili wakalala usingizi wa kweli kweli. Fajitu fa idha huma na imani, asema nikija na wakuta wazazi wangu wote wawili wamelala, lakini system yangu mimi silishi mwingine yoyote mpaka wazazi wangu wale. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikaenda nikawakamulia maziwa yao, kama kuntu ahlub, kama nilivyokuwa nikiwakamulia. Fakarihtu an aghbuqa qablahum ahlan au malan, nikachukia kumlisha yoyote kabla ya wazazi wangu. Pia nikachukia kuwaamsha, mbali na kwamba nimechukia kuwapa wengine wale, Na pia nikachukia kuamsha wazazi wangu kwa wakati wa usingizi wao. Yule bwana alikwenda zake hospitali, mamake ni mgonjwa, katika watu majuha, mama ni mgonjwa, yuaumwa. Akifika ampewa dawa na daktari, mzazi amelala, mama akamwamsha, akampa dawa. Watu wamuuliza hiyo dawa ya nini? Kwamba hii dawa ya kulala. Mamako ashalala tayari, ana usingizi, wewe unakwenda kumwamsha umpe dawa ya kulala. Kuonesha ukiona mzazi amepumzika, basi si heshima wala si vizuri kwenda kumwamsha kwa dharura ambayo kwamba haikuwa ya lazima umwamshe. Hakikisha hata kama umefikia mahali utakumwamsha mzazi kumtoa kwenye starehe yake ya usingizi, iwe ni sababu ambayo kwamba itakuwa ya kubali kisheria wewe kumwamsha mzazi wako. Huyu bwana anasema sikutaka kuwaamsha kwa kuwa wamesinzia na wamelala. Falam azal antadhir, mimi ikawa na nangoja wazazi wangu waamke. Falabithtu walqadahu ala yadayya, nikakaa pale na huku bado vile vikombe vyo kwenye mikono yangu. Antadhiru istiqadhahuma, nikitarajia na kungoja kuamka kwao. Faqumtu inda ruusihima, nikasimama katika vichwa vya wazazi wangu. Wasabiyatu yatadhaghawna inda rijli, watoto wangu wanipigia fujo kwa ndaa. Falam yazal dhalika da'bi wa da'buhuma, likawa ndio mwenendo wangu na mwenendo wa wazazi wangu, hatta talaa alfajru, mpaka alfajiri ikachomoza. Mimi bado nawangoja wazazi wangu waamke niwanyweshe na watoto wangu huku wapiga mayowe. Fastaiqadha fashariba ghabuqahuma, wakasema akaamka wazazi wangu wakanwa maziwa yao. Allahumma, huyu bwana akasema, ewe Mola, in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika bitighaa wajhik, ikiwa wajua ya Rabbi, ikiwa nimelifanya lile lengo langu ni kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, basi tufariji sisi yale ambayo kwamba tuko nayo, min hadhihi sakhrati, kutokana na hili ngome, furjatan nara minha sama, tupate angalau uwazi ambao kwamba tutaona mbingu. Qala, Mtume aeleza ya kwamba fafaraja anhum shay'an, kukafumuka kitu, yani kukatoka umwanya, la yastati'una alkhuruja fara'u sama, lakini kwa hawezi kutoka ule mwanya ingawa iona mbingu ile. Waqala al-akhar, mwingine akaja akasema, Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lamu anni kuntu uhibbu imra'atan min banati ammi, ya Rabbi, wajua wewe kama nilikuwa nampenda mmoja kati ya mabinti ya ami zangu, kazini yangu, cousin sister, nilikuwa nampenda sana. Kaashaddi ma yuhibbu ar-rajulu an-nisa, kile kiasi ambacho mwanamume humpenda nacho mwanamke. Fa aradtuha, mimi nikamtaka mtoto wa kike, ala nafsiha, famtanaat minni, mtoto wake akanikatalia. Aliponikatalia, hatta alammat biha sina, mpaka akaja akateremkiwa na ndaa, akaja akapata ufukara. Fajaatni faqalat, yule binti akaja siku moja akaniambia, la tanalu dhalika minha hatta tu'tiha la tanalu dhalika minha hatta tu'tiha 20 wa 100 dinar, hutolipata mpaka unipe dinari 120. Na ukisoma katika hili wakuta kuna hali ambayo wanawake hudhulumika katika hali za kutafuta maisha yao, ima amefiliwa na mume au ameachwa bakia na watoto au hali za nyumbani ni ngumu. Sasa mwanamume kumnyoshia mkono kumsaidia huwa ni vigumu sana, mpaka awe atamdhulumu haki zake. Yataka msaada na wewe nawe ukamtaka kivyako. Huyu bwana alipokuja, binti akamwambia wazi, basi msaidie na hii mapeni. Yule bwana akamwambia, ikiwa wataka hutopata hilo mpaka kupatikaniwe hii pesa. Yule bwana asema fasaaitu fiha hatta jama'tuha, nikaenda mbio mimi kutafuta hii 120 shilling mpaka nikaipata. Faataituha 20 wa 100 dinari, nikampa dinari 120, ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, ili tupate faragha mimi na yeye tufanye tutakayoyafanya. Fafaalat falamma qa'adtu baina rijlaiha, huyu bwana aeleza asema, nilipokuwa nimekaa kati ya maguu yake. Na ukivuta imagination wakuta ni hali ambayo watu washavua nguo tayari wako kwenye kujiandaa na kufanya kitendo kichafu. Niko kati ya miguu yake na nishaweza kufanya kila kitu, yani niko uweza kwamba nitalifanya hili jambo. Qala, yule binti akamtamkia akamwambia, ya Abdullahi ittaqillah, ewe mja wa Mungu wewe, hebu mche Mwenyezi Mungu.
Wala tafudha alkhatama illa bihaqi, wala usivae pete isipokuwa kwa haki zake. Asema yule bwana, fansaraftu, nikaondoka. Ama fataharajtu min alwuqui alaiha, nikaona uzito na makosa kumwingilia. Faqumtu wa taraktuha, mimi nikasimama nikamwata. Fansaraftu anha wa hiya ahabbu nnasi ilayya, nikamuondokea ilhali nampenda yule binti. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, na zile senti nilizokuwa nimempa pia nazo nikamwachia. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika bitighaa wajhika, ya Rabbi, ikiwa wajua nimelifanya hilo kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, basi tuondolee, tuletee faraja kwa haya ambayo kwamba tuko nayo. Mwenyezi Mungu akafungua thuluthaini, thuluthi mbili ya ule mlango, ghaira annahum la yastati'una alkhuruja minha, isipokuwa ilikuwa hawawezi kutoka, ingawa mwangaza ushaanza kuingia. Waqala al-akhar, akaja wa mwisho akasema, Allahumma, ewe Mola, kunta ta'lamu anni istajartu ujara, wajua kwamba nilikuja nikaajiri waajiriwa wewe, nikawapa kazi wanifanyie. Fa'ataituhum ajrahum ghaira wahidin minhum, nikawapa malipo yao kila mmoja waliokuwa wamenifanyia kazi isipokuwa mtu mmoja. Yeye hakutukua kwa sababu kadha wa kadha, kwa kuwa hakutukua mimi ile pesa iliyobakia nikaikuza. Sema nikenda nikanunua ng'ombe, nikamchunga ng'ombe yule, ng'ombe yule akazaa, mali zikawa nyingi kupitia ule ng'ombe, mifugo ikawa mingi kupitia ule ng'ombe, na ule bwana ameenda kuenda. Basi thumma jaani ba'da hinin, yule bwana kwa muda mrefu, miaka mingi, akaja akarejea, na nikamkumbuka, nikamjua, na yeye tukajuana ya kwamba ni mfanyikazi alinifanyia kazi kitambo, akaata malipo yake. Faqala, akasema, nipe ujira wangu, addi ilayya ajri wa atini haqi, nipe haki yangu na unipe malipo yangu. Yule bwana akamjibu akamwambia, kullu ma tarahu amama, kila unachokiona hapa katika ng'ombe, sijui ngamia, sijui nini, zote hizi nzako wewe, minal ibili wal baqari wal ghanami wal raqiqi, nenda katukue ende zako. Yule bwana akamjibu akamwambia, atastazi ubi wanteza shere ndugu yangu ha? Mimi ninataka tu pesa yangu ile nilokufanyia kazi ilikuwa ndogo, mbona wanaambia kwamba kila ninachokiona hapa ni changu? Kwambia naam, kile ulichokiata ile siku mimi nilikikuza, nikakikuza, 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 kimezaa hivi vitu vyote. Yule bwana asema fa akhadhahu kullahu, akatwaa kila kitu, walam yatruk minhu shay'a, hakuata chochote. Alipoambia hivi ni vyako na akapewa na ushahidi kwamba ni vyako, basi akatoa ng'ombe, mbuzi, ngamia na kila kitu, akaenda zake. Yule bwana akasema, Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika min khashyatika ibtighaa wajhik, ikiwa jua nilifanya hilo kwa kukuogopa wewe na kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, basi tufariji sisi kwa haya ambayo kwamba tumekuwa tuko nayo. Fakashafa anhum, Mwenyezi Mungu akawafungulia. Fanfajarat as-sakhratu, ile ngome ikafunguka. Fakharaju yamshun, wakatoka wakiwa wanatembea. Kuonesha Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa kuna nyakati hukaa na masahaba zake akawatolea visa vya watu wa zamani, ambayo ni katika malezi mazuri sana. At-tarbiyatu bilqissati kanat min asalibi tarbiyati an-nabawiyya. Mtume kuwalea masahaba na visa ilikuwa ni malezi ya kiutumi, akiwalea kwamba kulikuwa na kadha, kulikuwa na kadha. Faqad rabba an-nabiyyu alayhi salatu wasalam, Mtume amewalea bilqudwati, yeye mwenyewe kufanya waone, akawa ni kielelezo, kwa ni role model kwa wao. Warabba bilhadithi, amewalea kwa mazungumzo. Warabba bilqissati aidan, pia amewalea watu na visa, amewalea masahaba na visa. Fama ahwajuna litarbiyati bilqissa, sisi pia tuna haja ya kutolewa visa sampuli hili ili tupate mazingatio kwamba kuna watu walitokewa na jambo hili na wakafanya hivi wakafanikiwa, au wakafanya hivi wakaangamia. Ima iwe ni qisas qur'aniya, iwe ni visa vya kiqur'ani au visa vya kihadithi kama tunavyotoleana, au visa ambavyo kwamba yoyote atakuwa ameona mahali akamwambia ndugu yangu, nimeona hili jambo lakini halina manufaa au lina manufaa. Kisha hadithi yatuonesha kwamba kuna ukufaa mtu kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia nini? Matendo yake mema. Akaweza kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia swala zake, kupitia saumu zake, Ya Rabbi, nimefunga huu mwezi, basi nakuomba kwa saumu yangu hii ni unifanyie jambo kadha na kadha na kadha, au nifarijie hili na hili na hili, kwa zile ibada ambazo mwenyewe wajua ni siri yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaona Qur'ani pia ilipoeleza, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, ya Rabbi, tumesikia mwenye kuita yuaita kwenye iman, an aminu bi rabbikum fa amanna, kwamba muaminini Mola wenu tukaamini sisi, ya Rabbi. Rabbana faghfir lana, kwa hilo sisi kumwamini huyo na kumuitikia huyo aliyeomba tukuamini, tukakuamini wewe kupitia yeye, basi tusamehe sisi madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar, tufutie madhambi yetu na utufishe pamoja na watu wema. Na ndio wanazuoni wakasema kuna tawassul aina mbalimbali, na moja kati ya tawassul ni atawassulu bil amali salih, ni mtu kutawassal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo yake mema, kama Mwenyezi Mungu kupitia sala yako, kupitia funga yako, wema wazazi wako, kuunga kizazi chako na mengi katika mema ambayo kwamba utayafanya, kama sura watu hawa pango walivyoomba kupitia matendo yao mema. Hadithi yatuonesha ya kwamba ucha Mungu, ndugu zangu, una athari katika kumuondoshea mtu matatizo aliyokuwa nayo. Atharu taqwa Allahi, athari ya ucha Mungu fi takhlis al-abdi min kurbatin wa balaihi, kutokamana na kero za mtu anazozipata na maondo, mitihani anayoipitia, aweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuondolea kero hizo, kumuondolea mitihani hiyo kwa sababu ya ucha Mungu atakaokuwa nayo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola humjalia matokeo mazuri. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu humruzuku kwa njia ambazo kwamba hakudhania. Kisha miongoni mwa faida nyingine ni kwamba kuna sheria ya mtu kuomba wakati wa matatizo. Sione haya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ingawa Mwenyezi Mungu hufurahia usimsahau wakati wa furaha, lakini pia hatokusahau wakati wa kero. Kila ukiwa na matatizo, jaribu urudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba yeye hamfukuzi mtu katika mlango wake. Wa annahu min a'zami al-asbab allati tudfa'u biha al-makarih, na ni katika sababu ambazo kwamba mtu huondoshewa matatizo. Fa inna Allaha sami'a dua haulai wastajaba lahum, Mwenyezi Mungu amesikia dua yao na akawajibu. Angalia Mwenyezi Mungu amesema nini, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Mwenyezi Mungu akikuuliza Muhammad kunihusu, basi mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi namjibu mwenye kuomba anapoomba. Faliyastajibu li, basi ni watake kujibiwa na mimi. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka, wapate kupata kuna uongofu. Kisha miongoni mwa faida ni kwamba kuna ahamiyatul ikhlas fil amal, kuna umuhimu wa mtu kuwa na ikhlas katika matendo yake. Ukifanya lolote katika haya maisha, ndugu yangu Muislamu, jaribu uwe na ikhlas, yani iwe umefanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika, manake kitu cha kwanza ulichokisema ni kwamba ewe Mola, ikiwa nimelifanya hilo kwa ajili yako, basi tufarijie katika hili. Lakini ukifanya kwa ria, waliyadhu billahi, hakuna kitu utanufaika nacho katika matendo ambayo kwamba utayafanya kwa ria. Ikhlasi ndiyo kila kitu katika matendo. Hii swala tunaoswali, funga tunaofunga ni picha ya matendo, lakini matendo yenyewe halisi iko ndani ya moyo. Ile ikhlasi, utakatifu wako wa matendo wakati wayatenda kwa ajili ya nani, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au chochote kingine. Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi al-Qudsi ya kwamba ana aghna shurakai ani shirk, mimi ni mkwasi wa washirika katika shirki, yani sitaki ushirika kwenye mambo yangu. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, mwenye kufanya jambo lolote na akashirikisha na mimi mwingine asokuwa mimi, taraktuhu wa shirka, nitamwacha yeye na yule alionishirikisha naye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukifanya tendo uhakikishe wafanya kwa ajili yake peke yake. Ukifanya kwa ajili ya mwingine, basi Mwenyezi Mungu atakuata wewe na huyo ambaye kwamba umemshirikisha naye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haraka upesi, na kuna ubora wa wazazi wawili katika hadithi hii tumekusoma ya kwamba lazima tuwatende wema wazazi katika maisha yetu, hata kama wakiwa si Waislamu, lazima tuwatende wema. Wasahibihuma fi dunya ma'rufa, kaa nao kwa wema katika hii dunia. Lakini tu wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakifikia mahali kukutoa katika haki na kuingiza katika shirki, hapo ndio usiwa sikize. Yule sahaba alimuuliza Mtume, ayul amali ahabbu ila Allah, Matendo gani ni bora kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia as-salatu ala waqtiha, ni kuswali kwa wakati wake. Thumma ay, kisha jambo gani Mtume? Mtume akamwambia thumma birrul walidain, kisha wema wazazi wawili. Thumma ay, kisha nini? Akamwambia aljihadu fi sabilillah. Kwa hiyo lazima tujali wazazi wetu na tukae nao kwa wema. Kisha faida ya nane, ndugu zangu, ama faida nyingine ni watu kujichunga na nafsi zao. Yule bwana pamoja na yote, lakini alipokuja kwamba ittaqillah, usilifanye hili, akaweza kuliacha. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, kuna watu aina saba ambao Mola atawafunika kwenye kivuli cha arshi yake. Alisema wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mwanamume alioitwa na mwanamke mzuri, mwenye senti, mwenye nafasi, mwenye cheo, lakini alipoitwa yeye akasema mimi namcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la mwisho kabisa ndugu zangu ni kuthibiti ule uaminifu. Yule bwana pamoja na yote lakini alimwekea senti yake na akaikuza, na siku alipokuja akamwambia hichi ni chako, akamwatia akaenda nacho, kuonesha kwamba ile amana aliweza kuichunga. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an ametuambia nini? Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao kwamba kwa amana zao na ahadi zao wanazichunga. Kwa hiyo ndugu zangu, kisa chetu cha leo cha watu wa pango hawa watatu kimetufundisha haya ambayo kwamba tumeashiria kwa uchache, na tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tufaidike katika haya ambayo kwamba tumeyazungumza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaoyafanya katika somo zetu atuwekee kwenye mizani za kheri, zitufae siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.